Sio kwamba katuumba tu kutufanyia mtihani hivi hivi tu, hapana. Ametubainishia njia ya kheri na ya shari. Hapa ndo unaweza ukaona kuwa Mwenyezi Mungu huo mtihani huo, lakini ameleta walimu wa kutufundisha ambao ni mitume. Akaleta na kitabu cha kusoma ambacho ni kitabu chetu cha mwongozo, Qur'ani. Hupewi mtihani hivi hivi. Kitabu katuletea cha mwongozo, Qur'ani. Sasa jukumu ni letu. Tuko kwenye chumba cha mtihani, mimi na wewe tunajaza nini? Kushukuru au kukufuru? Kufeli au kufaulu? Ni sisi sasa tunajaza nini? Na mpaka unaambiwa atufanyie mtihani. Hapo hakuna kukaa, hapo hakuna maisha. Hapo ni chumba cha mtihani, tufanye mtihani uende ukaishi huko kwenye maisha ya milele, kwenye maisha ya kweli. Hapa tuko kwenye mtihani tu. Lakini sasa kwenye hiki chumba cha mtihani tunacheza, tunazunguka zunguka tu, hatufanyi huo mtihani, tunachafua chafua tu, hatujazi majibu yaliyo sahihi. Tunatakiwa tujaze majibu yaliyo sahihi kwa sababu katuletea walimu, walimu wametufundisha. Mitume yetu imesema kila kitu jamani, si ndio? Na kitabu cha mwongozo tunacho mpaka sasa, si tunakisoma? Tunakubali vipi kufeli? Mimi na wewe tunakubali vipi kufeli huu mtihani? Hatutakiwi kukubali kufeli kabisa. Hatutakiwi kukubali kufeli. Na hiki chumba cha mtihani tulichowekwa, si hata watoto wakifanyaga mtihani kule kwenye vile vyumba, muda ukifika mitihani inakusanyagwa, haijalishi umemaliza au
Hujamaliza.
Ndio na sisi ni hivyo hivyo. Wakati ukifika, wewe umeswali hujaswali, ulirudi kwa Mungu hujarudi, wewe twenzetu, roho ishachukuliwa. Haijalishi ulimaliza kujaza, ulijaza majibu sahihi, ulikosea, uliandika jina tu ukaishia hapo hapo. Siku ya hukumu kunakosahihishwa mitihani yetu, ndio tutaenda kupata majibu kwamba wewe bwana ulijaza vizuri, umefanya vizuri kabisa, hongera, pepo yako hiyo hapo. Yani hapa ni makorokoro tu, makorokocho, yani wewe umefeli, moto ule pale. Vitu viko wazi, tujipambanue tu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu kaweka wazi kila kitu, hajatuficha. Hebu tuwazeni, laiti kama Mwenyezi Mungu angesema ametuamrisha amri zake na akatupa makatazo yake, msifanye hiki, msifanye kile, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mimi nimewaamrisha, kisha hajasema chochote kwamba kule tutakapoenda kuna moto au kuna pepo, ingekuwaje? Maana hapa tu tushaambiwa, jamani mtaungua msipofanya, jamani mtapata mazuri mkifanya, na bado tunajivuta. Je, tungekuwa hatujaambiwa kabisa kama kule kuna chochote, ingekuwaje ndugu zangu? Singekuwa mtihani. Msikitini anaswali mtu mmoja, anajiswalisha mwenyewe, sisi hatupo. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu kujipambanua sana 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 sana. Na ukitaka kuona kuwa muda ni mdogo, kwa nini Mwenyezi Mungu aseme nawafanyia mtihani? Watoto huwa wanasoma muda mrefu, si ndio? Mitihani inakuwaga ndio muda mchache. Mwenyezi Mungu asema atufanyia mtihani, yani ni tukio la muda mchache, tukio la sisi kuchagua. Hapo ndo utaelewa pale niliposema kuwa nilichojifunza, tumeambiwa sisi huku kuja kuchagua tu, tumeletwa tuchague. Ndio ule mtihani pale unapojaza unachagua pepo au moto, kisha unaenda zako, hamna kingine. Yaani ni hivyo tu. Lakini ukitaka kujua pia muda ni mdogo, Mwenyezi Mungu anasema kwenye sauti yangu ni si kubwa nikiongea tu hivi. Umeme si umekatika. Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura ya 77 aya ya 46, kuleni na jifurahisheni kidogo tu. Yaani mimi nimechukua hiyo kidogo tu.
Sio kidogo yenye kidogo peke yake, kidogo ambayo ina tu. Kwa nini kidogo tu? Hivi tushajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu hapa akasema kidogo tu? Jamani, tule tujifurahishe hapa duniani, yani kidogo tu. Kwa nini iwe kidogo tu? Inatosha kuona kwamba ametuleta tu kwenye mtihani tuchague. Hapa hakuna maisha. Maisha yako huko, ndio maana kidogo tu. Lazima tujipambanue sisi wenyewe tujue. Yaani kidogo tu. Kidogo tu. Ndugu zangu, hivi mmeielewa hii kidogo tu? Tuko pamoja ndugu zangu?
Tuko pamoja.
Naeleweka japo kidogo?
Unaeleweka sana tu.
Kidogo tu. Tu. Mi tu imenitisha mwenzenu. Sio siri. Imeniwazisha yani mpaka nimejikuta nikikaa sasa kidogo tu. Yaani kwa nini kidogo tu? Kwa hiyo kumbe kweli hatukuja kuishi. Ndio pale pale najipa majibu. Kumbe ninavyowazaga kuwa hatukuja kuishi, tumekuja kuchagua tukaishi vipi. Ni kweli. Ndio maana ikawa kidogo tu. Lakini pia ukiacha hiyo kidogo tu, ukiacha hiyo kidogo tu, maisha yenyewe pia ni ya kudanganya. Haya maisha yenyewe ya duniani ni ya kudanganya. Sura ya 3 aya ya 185. Maisha ya duniani ni yenye, maisha ya duniani si lolote. Hivi vineno naomba ndugu zangu tuvifikirie vizuri. Maisha ya duniani si lolote. Si lolote. Hivi mtu akikwambia wewe si lolote, si chochote, unaelewaje hapo? Sasa ndio unaambiwa maisha ya duniani si lolote. Ni starehe zenye kudanganya. Kumbe hizi starehe ni zenye kudanganya, hamna ukweli. Ni uongo mtupu. Ndio sasa unazidi kuona kumbe Mwenyezi Mungu kweli katuleta hapa kutufanyia mtihani. Kwenye mtihani kuna kuwaga na yale maswali ya trick yale. Yaani hii dunia hii ni mtihani. Starehe hizi ni zenye kudanganya, mwenyewe kasema. Kwa hiyo kumbe starehe za kweli zipo huko. Kila kitu kilicho cha kweli kipo huko. Hatutaki tu kuyatafakari sana haya maneno. We mtu unaambiwa kabisa hii dunia si lolote, si lolote. Ndugu zangu, si lolote. Muda ni mchache, alafu si lolote. Alafu hapa tulipo wenyewe hizi pumzi zenyewe hatuzimiliki sisi, sio za kwetu. Kila tunachokitumia hapa duniani sio cha kwetu. Mwenye vitu vyake hatutaki kumsikiliza. Mwenye vitu vyake hatutaki kumfuata anayoyataka. Pumzi ya kwake yeye akiamua anaichukua muda wote, linabakia tu hilo limwili halina lolote. Yaani ile limwili roho ikishaondoka wewe tena hauna kazi yoyote. Hata ndugu zako hawakai na wewe ndani, waenda kuchimbia shimo huko. Sio lolote. Alafu mwenye kumiliki hiyo pumzi yako anakwambia fata hivi na hivi, fanya hivi na hivi. Hatutaki. Ndugu zangu, tunawaza. Hatutaki. Yaani utaki, yani wewe unayemfanyia hutaki nani sasa? Ambaye unamfanyia hutaki nani? Mwenye kila kitu chake. Hiyo mikono, pua, mdomo, kila kitu kinachotupa jeuri vyote kavitengeneza yeye mwenyewe. Na hata jinsi alivyovitengeneza hatujui huko tumboni. Kuna mtu ana watoto, ndio sisi wanawake tunawabeba kwenye matumbo yetu, lakini hatujui hata saa ngapi umetengenezwa mkono, saa ngapi umetengenezwa pua. Kuna mtu anajua? Kaanza nini? Kuna mtu anajua? Hao wanasayansi wenyewe tu wanafanya vitu kwa kubahatisha bahatisha tu hivyo hivyo. Lakini Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini hata vile alivyotugea akatuomba tuvitumie, akatuamrisha tuvitumie, tuache haya tufanye haya, tuvitumie kwa ajili yake, hatutaki. Lakini mimi ninachojiulizaga ni kimoja tu. Hadi pumzi anaimiliki yeye, ambayo anaweza akaichukua muda wote, mimi nikawa tena hata hamnioni tena hapa. Hanioni mwanangu wala ndugu zangu. Lakini pia ushawaza kwamba je, ninapoondoka kule ninapoenda, tushawahi kuwaza hivi hii ardhi chini inavyochimbwa, lile shimo lile. Lile shimo lile linavyochimbwa.
Na bado likichimbwa linachimbwa tena na mwana ndani kule ndani kule, yani sio pale, yani kwa ndani kule ndo unapelekwa kule, afu unafunikwa kabisa. Tushawaza ukishakuwa huko unakuwa katika hali gani? Hali ya kuwa hukumsikiliza mwenye umiliki wa kila kitu. Yaani kule huna jeuri tena, huna kiburi tena cha kumfanyia, uko mwenyewe peke yako, huna usaidizi wowote. Unamjibu nini? Unamjibu nini? Ndugu zangu, tupambane. Mimi najua na nina uhakika kabisa nyinyi
Machache tu.
endelee tu.
Raha.
Mimi nina uhakika kabisa 100% sisi wote tuliokuwepo hapa tunamtaka Allah
Naam.
kabisa. Sote tuliokuwepo hapa tunamtaka Allah. Sote tuliokuwepo hapa tunaitaka pepo. Sote sisi. Na ndio maana hatuishi kujipambanua. Mara huku tumeenda, hapa tumeenda kusikia, hapa tumeenda kusikia, kwa sababu safari ya uongofu ni ngumu ndugu zangu, inahitaji kusikia kila siku. Usikie hili, usikie lile, utafanyia kazi hili ili umeteleza, kesho umesikia, umefanyia kazi hili, kesho. Lakini kikubwa ni jitihada na kumuomba Mwenyezi Mungu aturahisishie. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba sisi, anatujua vizuri mno. Anajua madhaifu yetu, mioyo yetu, kila kitu, na anaona hadi nia zetu. Tunaomtaka kikweli kweli anajua, wanaomtaka kiuongo uongo wanajulikana. Yani kila kitu anajua Allah. Kwa hiyo kikubwa, wakati tunajipambanua, tusukume na dua. Tusukume dua kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwenye yale magumu yanayotushinda ili tuyaweze. Yeye mwenyewe anajua tutafanya fanya vipi ili tuweze pale panapotushinda. Kwa hiyo tumuombe yeye, Mwenyezi Mungu tusaidie tuyachukie unayoyachukia. Mwenyezi Mungu tusaidie tuyapende unayoyapenda. Mwenyezi Mungu usituchukue kabla hujaturidhia. Sie tunakuhitaji wewe, basi tu ni udhaifu wetu wa kibinadamu unatufanya wakati mwingine unaweza mara unakuja unateleza. Kuna wakati unapambana unajiona kabisa mimi hapa kama namfurahisha sasa Allah, lakini inakuja kinapitikia kitu kama umeteleza. Ndio mwanadamu, lakini jitihada ni muhimu. Tufanye jitihada na kusukuma dua ili atufanyie wepesi, yeye mwenyewe atufanyie wepesi, aione nia yako. Mwenyezi Mungu anajua mioyo yetu na sisi wenyewe tunajijua sisi wenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakuona kabisa huyu mja wangu kweli ananihitaji, ila hili jambo kweli anateleza. Kadri unavyomuomba mara kwa mara kila siku, inafika siku anasema a, mja wangu ananiomba sana, hili jambo kweli linamshinda, lakini ananitaka sasa. Utashangaa umeweza. Mpaka mwenyewe unasimulia, jamani mimi nilikuwa siwezi, mimi jamani kusamehe. Mimi nilikuwa siwezi kusamehe mtu akinikosea. Lakini sasa hivi mtu akinikosea miaka, Allah amekufanyia wepesi. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Amina.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ndugu zangu.
Amina.
Maisha ni mafupi, maisha ya hapa sio ya kweli na ni ya muda mchache sana. Ila sisi wenyewe tunaona tunaishi. Sisi tunaona tunaishi muda mrefu. Tena hata mtu akiishi miaka 50, 60, 70, 80, kala chumvi nyingi. Tunaona ni muda mrefu, lakini mimi nataka nitoe mfano mmoja wa ndoto. Ukiota ndoto, unaweza ukaota ndoto ina miezi 6 hadi mwaka muda mwingine. Unaweza ukaota umepata mchumba, labda umeolewa, ukapata ujauzito ukazaa. Tunajua lakini ukubwa wa kuolewa, ukabeba mimba ukazaa. Hapo kuna hadi mwaka unaweza ukafika, eh? Lakini kama kuna mtu yuko pembeni yako alikuona umelala, anaweza akamwambia ulilala dakika 5 tu hapo. Si ndio? Lakini wewe kwenye ndoto
Umeota, umeolewa, kuzaa.
ndio sisi hapa tunaona tunaishi muda mrefu, ila Allah anatutizama tu akaka sekunde ambako tunakapitia hapa duniani. Ni ka sekunde tu. Hata sekunde yenyewe nimehitaji ni kubwa mno, mno, mno. Lakini sisi tunaona ni muda mrefu.
Ndugu zangu, tusijidanganye kuwa muda bado upo. Kila mmoja kwa nafsi yake aseme muda umeisha. Ukiishi kwa kuwekea kwamba muda umeisha, utafanikiwa, kwa sababu utaishi na hofu ya Allah muda wote. Wewe jiwekee tu kwamba mimi naweza nikaondoka muda wowote, hata sasa hivi naweza nikaondoka. Ukishajiwekea hivyo, lazima utakuwa na hofu mbele ya Mwenyezi Mungu na utajitahidi kufanya yale yaliyokuwa mazuri, kwa sababu hivi Mungu ingekuwa akatuweka wazi, labda hapa mimi leo Jumamosi nikajua kabisa Jumatatu mimi ndio siku yangu ya mwisho duniani. Yaani msikitini hamnitoi. Naona mimi hata chakula kwanza nitataka hata huko kula. Mimi ni adhkari, kuswali, kuswali, kuswali. Yaani mimi ni ibada, ni ibada, ni ibada. Chochote ninacho kilichokuwa changu mtu chukueni tu chukue. Yaani tungeishi hivyo unajua. Lakini tunakumbatia mavitu, hatutaki hata kutoa sadaka kwa sababu tunajiona bado tupo, tutatumia wenyewe. Si ndio? Tunaona bado tupo, mbona mwenyewe nitatumia? Bwana mimi kesho sijui mimi, hebu nijiweke. We kesho hujui kweli. Maana unaweza ukafa hata muda huo huo hapo. Kwani bora jitengenezee kesho yako ya kweli. Kesho yako ambayo una uhakika nayo ni akhera. Duniani hakuna kesho uliyokuwa na uhakika nayo. Toa. Toa. Jiwekee. Jijengee majumba yako huko. Jitengenezee maisha yako mazuri yenye uhakika huko. Usijibane bane. Mtu anashindwa hata kumsaidia mtu, anamkuta mtu kabisa ana shida, lakini sasa mimi kesho nitakula nini? Hela yenyewe ndio wewe kesho una uhakika nayo utakula? Wewe hutokula. Mpe huyo kabisa. Uikute kesho yako ya ukweli unayoenda. Tujitahidi sana ndugu zangu, tujipambanue sana ndugu zangu. Tusijiwaze kwamba sisi tupo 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 kwenye hii dunia, tupo tupo, na hiyo tupo ndiyo inayotuponza. Hiyo tunaoona kwamba muda bado, siwezi kufa sasa hivi, yani bado kidogo, labda nitafika 50, nitafika 60, nitafika 100, ndiyo inayotuponza. Hatufanyi ibada kikweli kweli. Lakini light kama Mwenyezi Mungu angetufungulia kipande chetu cha kuishi, udogo uliobaki, tungefanya sana sana, tungetoa sana, tungetoa sana sadaka. Maana kutoa sadaka ni ibada ambayo ni nyepesi sana, haikuhitaji chochote zaidi ya kile unachokitoa. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu. Lakini pia nataka nizungumzie umuhimu wa kumrejea Allah ni kuwa na amani. Kuwa na amani. Ndugu zangu, sisi hatuna amani. Sisi hatuna amani. Naomba kaka zangu msije mkakata mkaishia papa. Iendelee ili ijulikane amani ipi. Sisi hatuna amani. Kwa sababu gani nasema hatuna amani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia jihadi kubwa ni ipi?
Nafsi.
Kupigana na nafsi zetu. Hiyo ni jihadi kubwa. Hivi nataka niwaulize, ukisikia neno kupigana, wewe unaelewa nini?
Ngumi.
Panapopiganwa pana amani?
Hamna.
Panapopiganwa hakuna amani hata siku moja. Kuna vita. Tukubali, tukatae, hatuna amani. Na Allah hakutuumba sisi tusiwe na amani. Ndio maana nikasema kwenye mtihani kuna ile mitihani ambayo ni ya tricky kidogo. Ili uishi na kwa amani hapa duniani na akhera, lazima urudi kwa Allah alivyokuamrisha uishi. Yeye ndo anajua amekutengenezaje na amekutengeneza kwa ajili ya nini. Ukifanya kile ambacho Allah amekiamrisha, utakuwa na amani. Utakuwa na amani duniani mpaka akhera. Utakuwa na furaha duniani mpaka akhera. Lakini tulio wengi hatuna amani kwa sababu roho ina makubaliano na Allah. Si tunakijua chakula cha roho ni nini? Ni ibada na matendo mema. Kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Ndio kitu ambacho roho anataka. Hicho ndio kitu cha kiroho, kufanya ibada na tabia njema. Sasa kama roho yeye ndo anataka hivyo, sasa mimi moyo wangu ndo sasa sitaki sasa kumsamehe dada yangu. Moyo unaniuma kama nini dada alivyonifanyia. Moyo unaniuma sana dada yangu alivyonifanyia, siwezi kumsamehe. Mimi binafsi, yani moyo wangu mimi unataka mimi tu. Si ndio? Moyo unataka kitu kingine, nafsi inatenda kitu kingine, roho inataka kitu kingine. Ndio vita iliyopo kwenye miili yetu, ama niseme ndani yetu. Tumekosa amani ndani yetu kwa sababu ndani yetu kuna vita. Roho inataka kitu kingine, moyo unataka kitu kingine, nafsi inatenda kitu kingine. Mtu sasa hivi anakunywa pombe pale, alafu baadaye yani sijui kwa nini umenipeleka pale, mimi nilishaacha. Anajilaumu. Kwa nini anajilaumu? Anajua alichokifanya si kizuri. Na kiukweli kabisa ndugu zangu, sisi binadamu wote tunajua hili Allah halipendi, hili analipenda. Hapa nimekosea, hapa nimepatia. Kweli sio kweli? Kile kitendo cha kujua kwamba hapa nakosea, hapa nimepatia, ndiyo vita iliyopo ndani yako, kwa sababu unakuwa umefanya jambo la kumkosea Mwenyezi Mungu, ndani yako unajijutia na kujiambia, lakini hapa nimemkosea Allah. Moyo wako, roho na nafsi havisemi lugha moja, vinapishana, vinasigana, vinavutana, ugomvi. Wenyewe tunajiona tunaishi kwa amani, lakini hamna amani. Amani aliyoisema Mwenyezi Mungu tuishi nayo sisi sio hiyo. Tunajidhulumu sisi, tunajidhulumu, hiyo sio. Lakini kama light moyo wako ukipenda ibada na tabia njema, ameungana na roho, nafsi ikatenda ibada na tabia njema, lugha moja, vyote vinazungumza. Pale ndipo unapokuwa na amani, na unapokuwa na amani ambayo una furaha na unakuwa na maisha mazuri ya dunia na akhera, kwa sababu unakuwa mcha Mungu unayetenda matendo mazuri yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Roho haitaki mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama na moyo utafata yale yenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu na nafsi yako ikatenda, lazima uwe na amani hapa duniani mpaka akhera, na lazima uwe na ulinzi mkubwa mbele ya Allah. Lazima ukijifunga kabisa kwa Allah kikweli kweli, ndugu yangu, lazima uwe na ulinzi mkubwa sana. Hakugusi yoyote wala chochote kibaya. Utakuwa na uzio mkubwa sana ambao hakuna binadamu anaweza kuupasua. Basi tu binadamu hataki kuyafata, tunahangaika, wengine kwa waganga, wengine sijui wapi, wengine waweke makinga, wengine sijui waweke mani. Allah kila kitu mbona kipo kakiweka. Jiweke kwa Allah kwa kila kitu, fata yale yote. Hakuna kibaya kitakachokupata, utaishi vizuri duniani na akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe tu Mwenyezi Mungu atusaidie, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kuyatenda mema. Mwenyezi Mungu anatuona wanawake sisi tunatamani kuwa wanawake bora kama kina Bi Mariam, kina Bi Asia, kina Bi Khadija. Mwenyezi Mungu ni udhaifu tu wa ubinadamu tulionao, ndio maana tunateleza. Lakini tunapenda kumfurahisha Mwenyezi Mungu kwa kila nukta. Basi Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuwe wenye kutimiza lengo. Mwenyezi Mungu atujalie, asituchukue kabla hajaturidhia. Tuombe sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu asituchukue kabla hajaturidhia. Tupambane tuyafanye yaliyokuwa mema, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Nia yetu ni nzuri. Nia yetu ni nzuri, na Mwenyezi Mungu atupe matendo mazuri na atufunganishe na ibada. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwa sote. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.